Yeye mwenyewe kwenye nafsi yake usiku akilala anajua kabisa kwamba mimi ninayelala hapa ni mzinifu, anajua. Akilala anajua kwamba mimi ninayelala hapa ni mwizi, kibaka, muongo, na dhulumu na kula pesa za watu kwa dhulma, anajijua. Na kama ni mtu mwema pia akilala anajua kwamba leo siku yangu imeisha, hali ya kuwa nimemtii Allah katika maamrisho yake na nimejiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra Ramadan sayyida shuhur wa ja'alana minal muslimin alladhina aqbalu hidayata rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wassalatu wassalam ala sayyidil bashar sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tastaqirru biha alqulub wa taqirru biha aluyun wa tasma'u biha aladhan wa tantiqu biha allisan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu fil alamin bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ma zala sayyiduna al-Mustafa yad'u an-nasa ila ittiba'i sunnatihi hatta atahu al-yaqin. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Wa ba'd. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia ziada za rehma zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, awali ya yote usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ula, na kuhusieni na kuyusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah aliye mtukufu. Ama kwa hakika tupo katika masiku bora, tupo katika masiku matukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika masiku ambayo ukifanya jema moja unalipwa zaidi ya miezi mingine ya kawaida, na hii ni neema na huruma yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa neema hii na huruma hii tukumbuke kwamba Allah anatuambia thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha utafika muda siku ya Kiyama tutakuulizeni kuhusiana na neema tulizowapa. Neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema hizo kubwa ni neema ya uhai ambao leo bado tupo nao, ambao kuna wenzetu tulikuwa nao katika Ramadhani ya mwaka jana, lakini sasa hivi tunavyozungumza wao hawapo tena. Tayari yakitajwa majina yao panasemwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mwenyezi Mungu awarahamu huko waliko. Lakini pia miongoni mwa neema za Mungu ni kutupa afya hii ambayo leo aktharia ya Waislamu wengi tumefunga na tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Mwenyezi Mungu azikubali ibada zetu katika mwezi huu. Sasa katika kushukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tuangalie anwani ya kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, katika yale makumi matatu, rehma, kuna maghfira na kuna itqu minan nar.
Wapo wanawazuoni wakasema kwamba kumi la kwanza ni rehma, la pili ni maghfira na la tatu ni itqu minan nar. Lakini wapo wanawazuoni wakasema hapana, Ramadhani yote ni rehma, Ramadhani yote ni maghfira, Ramadhani yote ni itqu minan nar. Ikhtilafu za maulama. Lakini japo na kutofautiana kwao ni jitihada tu, lakini yote wanaoyadai yanapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hakuna rehma kubwa atakayoipata mtu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama atakapopewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, na pale Allah atakapomwambia wewe ingia peponi, pepo ambayo nimeiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Na hakuna maghfira makubwa kama ikiwa mtu amedirikiwa na Ramadhani kisha Ramadhani ikamwacha hali ya kuwa ni msafi, hana dhambi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna itqu minan nari kubwa kama ikiwa mtu kafanya istighfari nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa ni moja ya sababu Mwenyezi Mungu kumsamehe mtu yule dhambi zake. Wanadamu, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, kila mtu yuwajijua mwenyewe matendo yake na makosa yake anomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye mwenyewe kwenye nafsi yake usiku akilala anajua kabisa kwamba mimi ninayelala hapa ni mzinifu, anajua. Akilala anajua kwamba mimi ninayelala hapa ni mwizi, kibaka, muongo na dhulumu na kula pesa za watu kwa dhulma, anajijua. Na kama ni mtu mwema pia akilala anajua kwamba leo siku yangu imeisha, hali ya kuwa nimemtii Allah katika maamrisho yake na nimejiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msemaji mmoja anasema, idha habbat riyahuka faqtanimha inna likulli khafiqatin sukun. Anasema upepo wako ukivuma au ukipewa fursa ya kufanya kitu fulani, basi tumia vizuri ile fursa. Kwa nini? Kila chenye kuvuma itafika muda kitanyamaza. Leo tunasomewa habari za Firauni, yupo? Hayupo, lakini alifanya mambo makubwa, lakini hayupo. Tunaambiwa habari za wakina Karun na habari za wakina Haman, lakini hawapo. Zimebakia historia tu. Maisha yao ndiyo yameamua na walivyoishi, kwamba je, leo historia zao ziwe njema kwa wanalimwengu au historia zao ziwe mbaya kwa wanalimwengu. Sasa upepo au fursa Mungu akikupa ya kitu fulani, basi usiseme a, mimi fursa hii nitaisubiri kesho au muda fulani. La, pale pale ulipopewa fursa ndipo pale pale unatakiwa kutumia, kwa sababu hakuna mtu mwenye mkataba maalumu na Mungu au mwenye mawasiliano maalum na Mungu akawa anajua kwamba mimi nitakufa baada ya siku kadhaa au baada ya miaka kadhaa, kwa sababu kifo ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametupa fursa tena ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi uliobeba vitu vikuu vitatu: kupata rehma za Mungu, maana yake iwe ni sahala na moja ya sababu kuingia peponi kwa kutumia mwezi huu, lakini pia kupata maghfira ya Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu akusamehe wewe dhambi zako, lakini pia iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukuweka mbali wewe na moto na adhabu zake siku ya Kiyama. Sasa miongoni mwa hayo yako mengi ya kusema na viko vingi vya kuzungumzia, lakini mimi nimependelea tukae tutazame namna ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao kwamba mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Na hapo kuna tofauti kubwa kati ya watu walioitwa walioamini na watu walioitwa hawa ni Waislamu waliosilimu. Kuna tofauti kubwa. Muislamu anaweza akawa Juma, Akawa Aisha, akawa Yusufu, akawa Muhammad, wote wanaweza kuwa Waislamu, lakini wasiingie katika jopo la waumini, kwa sababu sifa ya waumini ni kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kufuata maamrisho aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujiweka mbali na makatazo aliyotukataza Bwana Mtume Muhammad. Hawa ndio waumini na ndio ambao Allah anawaita, anawaambia jamani, enyi mlioamini, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyokuwa ya kweli. Kwa nini? Kwa kufanya hivyo huenda ikawa sababu Mola wenu akakusameheni nyinyi dhambi zenu, lakini akakuingizeni katika pepo yake yenye kupita katikati yake pepo hiyo mito. Kwa kufanya nini? Kwa kutubia. Kutubu maana yake ni mtu kufanya tathmini ya matendo yake aliyoyafanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo toba. Ukajiangalia wewe Ramadhani ya mwaka jana ilipokwisha tokea mfungo mosi siku ya kwanza mpaka inakuja Shaabani 29 au 30 ya kuingia Ramadhani ya mwakani, mwaka huu tuliokuwa nao, wewe mwenyewe unajua kujipiga tathmini kwamba katika mwaka huu nimefanya mabalaa mangapi kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe unajijua, unajua kabisa kwamba mimi kwa hapa nilipo, ikitokea Allah kanichukua leo kiumbe chake, mimi mbele za Allah sina salama. Unajua, wala halifichikani. Kila mtu anajua katika nafsi yake kwamba mimi leo kama Allah atanichukua kwa haya, basi kwa Allah nitakuwa sina salama. Sasa ili upate salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa utumie fursa ya kutubu, kurudi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukaa kitako na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ndo fulani bwana bin fulani, umeniumba wewe ndo unanijua kindakindaki toka nasaba yangu ilipotokea mpaka hapa nilipofika, na wajua dhambi zako kwamba nimefanya kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Umlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Ramadhani lengo lake imekuja watu wapate kuwa wacha Mungu, na ndio maana tunahimizana tutubie. Ramadhani imekuja ikiisha, lengo watu wapate ucha Mungu. Ngoja nikuulize swali kidogo jepesi la kiakili tu. Tunafunga kuanzia saa 10 ya alfajiri au saa 11 kwa mathalan mpaka saa 12 na dakika 40 au 50 50 na ushei ndio tunafuturu. Takriban masaa 14 au 13 na kadhaa tunakuwa katika saumu tumefunga. Na muda mwingine unakuwa katika joto kali mpaka baadhi ya watu walalamika, wengine washindwa kufanya kazi ngumu kutokana na jua lilivyokuwa kali linavyopiga. Muda mwingine watiaje nadhiri, wasema leo nikifuturu nitakunywa maji mengi kweli kweli, au nitafuturu kweli kweli, maana kwa hii hali nilokutana nayo si mchezo, lile jua jinsi linavyopiga na zile kazi namna unavyofanya. Angalia wewe unavotia dhana kwamba nikifuturu nitafanya hivi, alafu angalia Mwenyezi Mungu anapopindua dhana yako wewe. Matokeo yake ukifuturu, ukishapiga fundo mbili za maji, ukila tende kadhaa na ukila futari kidogo, unakuta tumbo limefanya limeshiba. Ile njaa uliyokuwa nayo kutwa nzima yote imetoweka, haipo tena. Kiu ulichokuwa nacho kutwa nzima chote hakipo, kimetoweka, hakipo tena. Sasa kuna kitu cha kujifunza, lazima uwe na fikra na uwe mtu wa kutanabahisha kichwa ili uelewe kitu, kwa sababu kama umeshinda kutwa, automatically mwanadamu huwa anakula asubuhi, anakula mchana, anakula usiku, ile milo ya kawaida ambayo tumejiwekea wenyewe. Acha ile mtu kapita tu pahala kakuta labda juisi au muogo kawaida, lakini milo hasa huwa tumejiwekea twala asubuhi, mchana na usiku, milo mitatu. Maana yake kwa mujarradi wa kukaa kutwa asubuhi mpaka jioni, maana yake tumbo litakuwa lina nafasi kubwa ya kuhifadhi chakula. Lakini kwa kustaajabu kila wala kidogo, kisha kuta tumbo limeshiba. Lazima ujifunze kitu. Maana yake hapo Mwenyezi Mungu kuna kitu hikma ameiweka ya wewe kufikiria. Pengine Mwenyezi Mungu anakukataza punguza tamaa, Acha kutamani tamani vitu ambavyo havina manufaa na wewe. Kama umekaa kutwa kisha ukala kidogo tu tumbo likashiba, kuna hikma Mwenyezi Mungu ameiweka hapo. Wewe fikiria tu vizuri, utajua kwa nini Mwenyezi Mungu kaweka hikma hiyo. Pengine anakukataza wewe, acha tamaa, acha kutamani vitu visivyokuwa na mpango katika maisha yako, acha kutamani vitu ambavyo wewe havikunufaishi katika maisha yako. Unaweza ukatamani kitu cha kumwasi Mungu ukakipata kwa muda mdogo, au dakika 15 20, ukajikuta mwisho wa siku vipi, umetumia muda mdogo kumwasi Mungu, lakini umebakia na midhambi mingi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima akili yako iwe inafanya kazi. Sasa kwa kuwa Ramadhani imeletwa, lengo ni uchamungu, tupate kuwa wachamungu. Uchamungu tutaupata vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia attaqwa hahuna, uchamungu unapatikana hapa bwana, katika moyo wa mtu. Wala uchamungu haupatikani kwa mtu kuvaa kanzu nzuri, uchamungu haupatikani kwa mtu kuvaa kofia nzuri, uchamungu haupatikani kwa mtu kuwa na ndevu nyingi. La, uchamungu unapatikana katika moyo wa mtu. Vitakavyochochea mtu kuwa mchamungu nini? Miongoni mwa hivyo ni mtu kujitathmini namna gani amemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo ni mtu kujiangalia namna gani anamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe ukifanya ibada, ukimwabudu Mungu, unachokikusudia ni wewe kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akikubali, akikupa radhi wewe akakuridhia, ndo anakupatia rehema siku ya Kiyama kuingize peponi. Wala si ibada zako zitakazokupeleka peponi, ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuridhia. Sasa hii fursa tuliyopewa na nafasi tuliyopewa, tunahitajika tuitumie katika kutubia. Muda mwingi tuutumie kukaa chini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe dhambi zetu. Muda mwingi tuutumie kumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu. Bwana mmoja katika visa vya watu waliopita zamani, kisa maarufu na watu wengi wanakijua. Yuko bwana mmoja, yeye alifanya uharibifu mno katika maisha yake. Alishapata kuua watu 99, ilikuwa kabakiza mtu mmoja afikishe watu 100. Baada ya kukaa na kujitathmini, akajichunguza, akajiona, mimi iwapo nikifa sasa hivi kwa Mungu nitakuwa sina salama. Sasa cha kufanya nini? Nitubu, nirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia utukufu na ubora wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana ikabidi aende kwa mwanazuoni, kama ambavyo Qur'ani sisi inatufundisha, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Sasa na yule bwana akasema, ngoja niende kwa mwanazuoni ili nikamueleze shida yangu na fukuto langu katika moyo, ili anipe fatwa nifanyeje. Akafika kwa mwanazuoni akamueleza kwa bwana, mimi nimefanya kadha wa kadha wa kadha, nimeua watu 99. Lengo la kuja hapa nauliza, nitapata toba mbele za Mwenyezi Mungu ikiwa nitatubia? Mwanazuoni akamwambia, wewe kwa dhambi hizo na mlima huo, wewe kwa Mungu una salama, yaani wewe ukifika safari jahannam moja kwa moja. Jamaa akapata hasira, akapiga panga na mwanazuoni mwenyewe kamaliza, katimiza idadi watu 100, akarudi safari yake. Lakini bado nafsi yake inafukuta, inatamani kurudi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikabidi aende kwa mwanazuoni mwingine baada ya kule kukosa fatwa iliyomridhisha. Akafika akamweleza kama alivyomweleza yule, kisha akamwambia kwamba bwana, kule nilifika ikatokea kadha, kwa hasira nikamaliza, nimekamilisha idadi ya watu 100. Ndo ninauliza, nitapata toba mbele za Mungu? Mwanazuoni akamjibu kwa majibu mazuri, akamuuliza, waman yahulu bainaka wa baina Allah, nani atakayeweka kiziwizi Kati yako wewe na kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayeweka kiziwizi nani? Wakati Mungu mwenyewe ndo kasema mkifanya makosa tubieni. Atakayeweka kizuizi nani? Hakuna mwenye kuweka kizuizi. Tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako. Akampa sharti, akamwambia kama kweli unataka kutubia, hama katika mji huu, nenda katika mji wa mbali, kafanye ibada zako huko mbele ya safari, sio katika mji huu ulioharibu. Yule bwana akabeba mashurufu, kaandaa mnyama wake, sasa anafunga safari, anaenda katika mji wa mbali ili akamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mbali. Hajafika safari, katikati ya safari Mwenyezi Mungu anamtuma malakul mauti akamfishe yule bwana. Mwamba yule anakufa katikati ya safari, anakufa. Ukumbuke hajaswali hata swala moja, wala hajamwabudu Mungu hata siku moja, anakufa. Wakateremka malaika pale, kukawa kuna tanazu kati ya malaika. Malaika wale wa peponi wanasema hapana, huyu alikuwa ni mukbil, inabidi tumchukue tumpeleke roho yake katika waja wema. Malaika motoni anasema a, walakinahu lam ya'mal amalan salihan qat, huyu hajafanya jema hata moja, huyu anaendaje peponi? Huyu tunaondoka naye sisi. Kwa kukawa na mtafaruku kati ya malaika wanaotaka kumchukua kumpeleka peponi na malaika wanaotaka kuchukua roho kuipeleka motoni, wanagombea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha malaika mmoja ili aje kuwa hakimu kuja kuhukumu lile swala kati ya malaika wanaotaka kumchukua yule bwana kumpeleka peponi na wanaotaka kumchukua kumpeleka motoni. Alipofika akaambia subirini basi. Akasema hapa kwa kuwa kafia hapa hapa tunafanya kitu kimoja, tunapima umbali wa kule alipotoka mpaka hapa alipofia na umbali wa anapokwenda mpaka hapa alipofia. Ikiwa uko anapotoka ndo kupo karibu na yeye, basi tutahesabu huyu ni miongoni mwa watu wa motoni. Ikiwa huko anapokwenda ndo kupo karibu, huko alipotoka ni mbali, basi tutahesabu huyu ni mtu mmoja katika miongoni mwa watu wa peponi. Basi Mwenyezi Mungu akaiambia ile ardhi iliyokuwa mbaya alipotoka yule mtu, akaambia wewe ardhi, hebu sogea kidogo, kaa mbali. Ile ardhi ikasogea, ikajitanua, ikawa mbali. Kisha akaiambia ile ardhi ambayo yule bwana alikuwa anakusudia kwenda, sogea, sogea karibu na huyu mtu. Ile ardhi ikajivuta ikasogea. Una kama ndoto za Rinata, lakini ukumbuke innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaiambia sogea, ardhi ikasogea. Malaika wakapima wakakuta kule alipotoka ndio mbali zaidi na huko anapokwenda ndio karibu. Jibu likatoka kwamba afanyaje? Ibebwe ipelekwe kwa miongoni mwa watu wa nini? Wa peponi. Lazima ujiulize kitu, kwa nini Mwenyezi Mungu alifanya hivi? Mwenyezi Mungu aliangalia sidiki inayopatikana katika moyo wa mtu katika kumkabili Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndicho Mungu alichokiangalia. Hakumwangalia kaswali, hakumwangalia hakuswali, wala mtu kuswali haimaanishi kwamba ndo mja mwema sana kwa sababu anaswali na ana sijida kubwa. La, Mwenyezi Mungu anaangalia yanayopatikana katika moyo. Wewe unavyoswali, moyo wako una itikadi nini katika swala? Ndicho Mungu anachokitazama, ndicho anachokitazama. Unapotoa, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe unapotoa, moyo wako una itikadi nini katika kile unachokitoa. Ndipo hapo unapokuta mtu katoa vingi, kisha siku ya Kiyama inakuwa habaa manthura, hakuna kitu, kwa sababu itikadi yake na anachokitaka Mungu ni vitu viwili tofauti, haviingiliani. Sasa ikiwa mtu aliua watu 100, hakufanya ibada hata siku moja kumwabudu Mungu, Mwenyezi Mungu akaamua apelekwe peponi. Mimi na wewe tunaosema kila siku ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, tukiswali tunaambia Mungu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Kwa nini Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi? Makubwa gani tuliyoyafanya ambayo Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu? Kuna watu walijiita Mungu shekhe, wakasema ana rabbukumul a'la, mimi ndo Mungu wenu wa juu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa kuwa anawapenda watu wake akamtuma Musa na Haruni wakamlinganie nani? Firauni. Japo na ujabari wake na kujiona Mungu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka mja wake apotee, akampelekea mtume. Kuna watu walikuwa kila siku wanaua, wanakunywa pombe, alafu kisha wanazini, lakini waliporudi kwa Allah Mwenyezi Mungu akawasamehe.
Kuna watu walikuwa wanafukua makaburi ya wanawake kisha wanawanajisi wanawafukia, waliporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawasamehe. Wewe una dhambi gani kubwa lipi uliomtendea Allah mpaka unaona haya wewe unaogopa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe dhambi kubwa lipi ulilofanya? Mtu mmoja siku moja alikaa usiku akasema, ya Rabbi astahi an as'alaka wa ana ana. Anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ninaona haya kukuomba, yani kutaka msamaha, ila hali najijua mimi ndo mimi, dhambi zangu nazijua. Wa kaifa la as'aluka wa anta anta. Kisha akamalizia, Mungu we, inakuwaje nisikuombe ila hali wewe Mungu ndiyo wewe ambaye umesema mkikosea niombeni nitakusameheni. Naogopa, lakini nishajitoa sasa kimasomaso na kuomba Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi zangu. Ndiyo mema na ndiyo mazuri aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa itakuwa ni msiba mkubwa, msiba mzito kwa Muislamu leo Ramadhani ikiingia alafu ikaondoka bado akawa na midhambi kede kede, utakuwa ni msiba wa ajabu sana, ni msiba mzito sana. Na siku ya Kiyama utalikumbuka hili, kwa sababu Mungu atauliza, nilikupeni neema, uliishi duniani miaka 30, nilikuwa kila mwaka naleta fursa, nafunga mashetani, nafunga moto, nafungua rehema tu, kupo wazi, rehema zipo nje nje, lakini wewe ulikuwa huna habari. Mwenyezi Mungu atakuuliza, thumma la tusalunna yawma idhin anin naim. Mungu atakuuliza. Sasa hii ndiyo fursa ya kutubu hasa kweli kweli, kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ramadhani ikiisha ituache tukiwa wasafi, ili tuweze kupata fursa na nafasi ya kuwa wacha Mungu mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufanye tuwe ni watu wenye kusikiliza wito wake na kufuata. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man wala. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma zimfikie mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa Kiislamu, na kuhusieni tena kwa mara ya pili na kuyusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tunaendelea katika kukumbushana na kuhimizana kufanya toba ili turehemeke na tupate mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi moja iliyoelezwa na Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema, inna Allaha azza wa jalla yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahari. Anasema Mtume, Mwenyezi Mungu huwa anafungua rehema zake. Hapo umetajwa mkono, lakini bimaana rehema zile Mwenyezi Mungu anaziweka wazi ili apate anaziweka wazi rehema zake muda wa usiku ili apate kutubu yule aliyefanya dhambi mchana. Allah usiku ukifika anafungua milango ya rehema, kisha anasubiri watu watubu wale waliofanya dhambi wakati wa mchana. Kisha Mtume akasema, akaendelea, wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl. Kisha Mwenyezi Mungu kuna muda mchana huwa anafungua rehema zake zinakuwa wazi ili apate kutubia yule aliyefanya dhambi usiku, hata tatlua ash-shamsu min maghribiha. Mwenyezi Mungu kila day anafanya hivyo mpaka muda wa jua litakapochomoza kutoka wapi? Magharibi. Si sasa hivi zinachomoza mashariki, ikikaribia kiyama, katika dalili kubwa jua litatoka magharibi. Sasa Mungu kila siku huwa anafanya hivi, Usiku anafungua rehma ili waliofanya dhambi mchana watubu, na kuna muda mchana anafungua ili waliofanya dhambi usiku watubie mchana. Kila day huwa anafanya hivi mpaka siku ambayo jua litachomoza kutoka magharibi. Sikwambii hivi sasa hivi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao rehma zake zinazidi baki ya miezi mingine. Sasa katika fursa ya mtu kuwa mcha Mungu na fursa ya kukubaliwa ibada zako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutubu, kukubali makosa, kukubali umekosea, kumkabili Allah na kumlilia Mungu ili akusamehe dhambi. Hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ibni adam khata'un, akasema kila mwanadamu ni mwenye kukosea, wa khairul khata'in at-tawwabun, na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kutubu. Wanazuoni watuambiaje? Ma summiya al-insanu illa bikathrati nisyan, mwanadamu hakuitwa mwanadamu isipokuwa kwa ule usahaulifu wake mwingi. Kule kusahau kwake na kukosea kwake ndiyo ukamilifu wake nani? Mwanadamu. Sasa ili uwe mkamilifu mbele za Allah na uwe bora utakapokosea, uchukue fursa ya kutubu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchukue fursa ya kutubu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uwe mtu bora katika wale wenye kukosea. Ukifunga basi unakuwa umetimiza maamrisho na umetimiza zile nguzo tano za dini ya Kiislamu. Lakini utimizaji wake lazima ufuate yale aliyotuachia sambamba katika mstari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ndo unakuwa umekamilisha. Kutubia mabwana ni jambo adhimu, ni jambo tukufu, hususan kwa muda wetu tuliokuwa nao na mabalaa tuliokuwa nayo. Watu wanaume wanataka kuolewa, wanawake wanataka kuwaondoa wanaume, kumekuwa balaa tafarani. Ramadhani sasa hivi haina baraka, haionekani kama hii Ramadhani, tofauti na miaka iliyopita. Sasa lazima watu watubie, hasa tulie kweli, tumlilie Mungu. Ramadhani jua huwaga linapoa, lakini mwaka huu jua linakunguta barabara. Lazima tujiulize katika vichwa vyetu, kipi tunachomkosea Mungu? Shida sio kushindana njaa, shekhe. Kushindana njaa sio kazi. Kazi kuifanya hiyo njaa yako Mwenyezi Mungu aikubali masaa 14 ulioshinda, Mungu akubali, ndiyo kazi. Kushindana njaa si kazi, shekhe. Sasa tutubie, tumlilie Mungu. Kuna uzuri shekhe wa kutubia, kuna ubora wa kutubia. Msemaji mmoja anasemaje? Anasema tazawwad lilladhi la budda minhu, tazawwad lilladhi la budda minhu, fa innal mauta miqatul ibadi, wa tub amma janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ruqadin, satandam in rahalta bighairi zadin, wa tashqa idh yunadika almunad, atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zad. Anasema tazawwad lilladhi la budda minhu, anakwambia andaa mashurufu kwa kitu ambacho hauna budi ukutane nacho. Fa innal mauta miqatul ibadi, umauti ndio kituo cha waja wote, lazima wapite hapo. Wakum mutanabihan qabla ruqadi, kisha kuwa mwenye kuzinduka kabla safari haijafungamana sawa. Satandam in rahalta bighairi zadi, utakuja kujuta wewe siku ya Kiyama ikiwa umeenda kwa Mwenyezi Mungu ilhali hauna mashurufu ya wema. Watashqa idh yunadika almunadi, na utakuwa muovu pindi malaika wa motoni atakapokuita uende motoni. Atardha an takuna rafiqa qaumin, hivi unaridhia wewe uwe ni rafiki mtu wa karibu wa watu ambao lahum zadun wa anta bighairi zadi, Wao wana mashurufu mengi mazuri, ilhali wewe huna shurufu lolote la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu watubie, tuchukue fursa, tuchukue nafasi aliyotupa Mungu ili tuweze kutubu kweli kweli, Mwenyezi Mungu aweze kuzikubali funga zetu. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali ibada zetu na funga zetu katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Lakini pia tumuombe Allah asamehe dhambi zetu kubwa na ndogo, ajalie mioyo ya wema katika nyoyo zetu, atujaze uchamungu, aondoshe chuki na hasadi katika nyoyo zetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusogezee riziki zetu kwa ukaribu. Kama tuna maradhi katika miili yetu, Mwenyezi Mungu aondoshe. Pia Mwenyezi Mungu atupe amani katika miji yetu na baki ya miji mingine ya Waislamu wengine katika miji yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabi rahmati wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka ahsahu kitabuka wa man nasarahu fi kulli muhimma khususan minhum dhul asli al-ariq amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala az-zahid al-awwab Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami'il Quran sayyidina Uthman ibn Affan wa ala sadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadhi al-hajat ya kafi al-muhimmat. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa alihim wa sahbihim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi ta'ala a'la wa a'azzu wa atammu wa aham walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.